Tunaye hapa Ibrahim Rahby ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kimataifa. Ibrahim, karibu sana.
Shukrani sana.
Na tuanzie na taarifa ya kundi hili la Hezbollah ambalo kiongozi wao amesema kwamba kuna mpango wa Marekani na Israeli kulidhoofisha kundi hilo, na anasema hiyo inatarajiwa kuleta hali ya vurugu na kutoleta utulivu katika nchi ya Lebanon. Kweli si kweli?
Anasema kuwa kitendo cha sisi kuweka silaha chini ni kutudhoofisha badala ya kwenda kushughulikia amani. Nadhani kauli mbili unaweza kuzielewa vizuri anachozungumza. Anachokusudia kusema kuwa unajua Hezbollah hawajawahi kuvuka mpaka wao kuingia mpaka wa Israeli. Sio, umeelewa? Yani hawajawahi kutoka Lebanoni wakaenda kuivamia Israeli. Hilo hawajawahi. Ila Israeli anavuka kuja Lebanon. Nadhani wangeenda kwenye point anayosema.
Lakini kuna wakati nakumbuka kuna zile ni drone ambazo Israeli ilidai kwamba zilikuwa zinarushwa na kundi la Hezbollah kuivamia Israeli, japo walieleza hayakuleta madhara yoyote.
Ilikuwa ni wakati wa vita, wakati Israeli anapiga na wao wanapiga. Ilikuwa katika vita. Yani ukichukulia kwa kawaida, yani ilivyo kwenye ile mipaka, kuna eneo ambalo liliwekwa ambao mpaka ule uliwekwa, yani vurugu ilianza 1973. UNIFIL walikwenda kukaa pale, kikosi cha Umoja Mataifa mwaka 73 mpaka 77 kulikuwa kuna vurugu kubwa sana hapa. Israeli ilikuwa inapigana na PLO, wala ilikuwa sio Hezbollah. Hezbollah hawakuwepo. Kwa hiyo ikaweka vikosi katika ardhi ya Lebanoni. Sasa mgogoro umekuwa ni kuwa Israeli itoke kwenye ardhi ya Lebanoni. Ndio maana nakwambia hawa wanachokisema kuwa inadhoofisha amani, inawadhoofisha wao badala ya kwenda kutafuta amani. Kutafuta amani ilikuwa ni hivi. Good luck. Huu hapa ni mpaka unaotenganisha mimi na wewe. Kwa nini wewe upo kwangu? Kaa kwako nikae kwangu, alafu tumjue mchokozi nani.
Lakini Hezbollah wao ni nani? Kwa sababu tunafahamu
Hezbollah ni wa Iran. Hezbollah ni wa Lebanon.
Lebanon na serikali inaongozwa na Joseph Aoun.
Lebanon Inaongozwa na Joseph Aoun. Hezbollah ni raia wa Lebanoni. Yani wana haki ya kuitetea Lebanoni.
Kama nani?
Kama raia wa Lebanoni wenye haki ya kutetea.
Lakini hao sio raia, ni kundi la wapiganaji.
Ni kundi ambalo linatambulika katika kwa mujibu wa sheria. Yani Hezbollah ni kundi ambalo
linatambulika na Umoja wa Mataifa?
No, wanatambulika na serikali ya Lebanoni. Yani katika kwa mujibu wa katiba, ndio maana wana chama cha kisiasa, na ndio maana wana mawaziri, ndio maana wana wabunge Hezbollah. Yani taasisi zao sio kuwa zinatumika kwenye kijeshi tu, wana taasisi ambazo zinaendesha mashule, wana taasisi zinazoendesha kila kitu ndani ya Lebanoni. Ndio maana nasema kuwa wewe ukikaa kwako, mimi nikikaa kwangu.
Lakini anayetakiwa kutetea mipaka ya Lebanoni ni nani? Ni Hezbollah ama ni serikali ya Lebanon?
Kwa miaka mingi ndani ya Lebanoni Hezbollah ndio wanaolinda mipaka ya nchi. Si jeshi la Lebanoni.
Serikali ya Lebanoni ni kama imefeli.
Hakuna jeshi, halina jeshi la Lebanoni halina hiyo nguvu ya kulinda ya uwezo wa kulinda.
Limefeli.
Ndio hivyo. Mwaka 82 Israeli waliingia Lebanoni, wakakaa muda mrefu sana, wakaja wakapigana vita mwaka 2000 kati ya Israeli na Hezbollah. Israeli wakaondoka Beiruti wakasogea kusini. Walivyokaa kusini hawakuondoka kwenye ardhi ya Lebanoni. Mwaka 2006 wakapigana tena vita nyingine, Israeli wakasogea wakarudi kwenye mpaka, lakini hawakutoka Bekaa, kwenye eneo ambalo kuna bonde ambalo ndio lenye utata mkubwa kuwa Israel, kwa nini hutaki kutoka hapa? Israel anasema hili bonde sio mali yenu Lebanoni, hili bonde ni la Syria. Sasa Lebanoni anamwambia sisi tuna ugomvi na Syria kabla ya wewe kuanzishwa kwenye hili eneo. Sasa hapo ndio kwenye huo utata. Ndio maana nasema Hezbollah wana kila sababu ya kusema kwa sababu wanasema tunatetea mamlaka yetu ambayo nchi yetu imeshindwa kutetea. Tuna jeshi la Lebanoni ambao haliwezi kutetea mipaka yetu, lakini sisi tunatetea nchi yetu kwenye ardhi yetu. Sasa good luck, kaa kwako, mimi nikae kwangu. Halafu tutafute mchokozi nani? Kwa sababu hapa kuna vikosi vya Umoja wa Mataifa vinatakiwa viachwe vifanye kazi. Tujue sasa nani anakuja kwa huyu na nani anakuja kwa huyu. Sasa vurugu ya hiyo ni kile ambacho kilitajwa kwenye mkataba wa mwaka jana. Unajua baada ya kifo cha Hassan Nasrallah walienda kwenye makubaliano yale ya Septemba. Na katika yale makubaliano kulikuwa kuna vile vifungu ambavyo kama vile vinakwenda upande wa pili wa Hamas kuwa wataweka silaha chini. Hezbollah toka Nasrallah lilisha kuwepo katika makubaliano ya mwaka 2006 kwenye ule mkataba wa 1372 nadhani kwenye vifungu vya Umoja wa Mataifa kuwa Hezbollah wataweka silaha.
Toka mwaka 2006 wakasema hatutokuja kuweka silaha chini. Tutaweka silaha chini hawa wakiwa hawapo kwenye mipaka yetu, wakae kwao. Sasa halikuwahi kutokea hilo. Sasa hapo ni kutegana kuwa mmoja anatakiwa aweke silaha, mwingine anasema sisi hatuwezi tukaweka silaha kwa sababu tumezibeba silaha kwa sababu ya fulani ambaye anatukalia, kama akiondoka tuzungumze sasa kuhusu yetu.
Sasa RAHBY, hoja ya Israeli ni kwamba hivi vikundi vya wapiganaji kama Hezbollah, Hamas viweke silaha chini na mantiki ni kwamba serikali zifanye kazi. Kwamba Lebanoni na serikali ifanye kazi, na kama kuna hoja kwamba serikali ya Lebanoni na jeshi lake limeshindwa kutetea mipaka, kwa nini sasa hao wapiganaji wa Hezbollah wasiingie sasa kwenye jeshi la Lebanon na wakawa rasmi kwamba ili linajulikana ni jeshi la serikali?
Jeshi la Lebanoni, sijui nikwambie, nikueleweshe vipi uweze kunielewa.
Watazamaji pia ndo wanahitaji kuelewa zaidi, ndio tueleweshe hapo.
Jeshi la Lebanoni ni jeshi ambalo lilikuwa na misuguano mingi kuanzia kipindi cha nyuma. Likaja likagawika kutokana na itikadi za kidini. Kwenye vita ya mwisho wa mwaka 60 kwenda miaka ya 70, hapa jeshi hili walipigana vita ya civil war ndani ya Lebanoni ambayo ilikuwa imeakisi dini, yani imani tatu. Kuna Wakristo waliokuwa wanaungwa mkono na nchi ambazo zilikuwa zina Wakristo. Kulikuwa kuna Waislamu wa Kisuni waliungwa mkono na nchi zenye idadi kubwa ya Wasuni. Halafu kuna Waislamu wa Kishia ambao waliungwa mkono na Waislamu wenzao wa Kishia kwenye nchi ambazo zenye nguvu za Kishia. Kwa hiyo huu mgogoro wa miaka ya 70 ulikuwa mkubwa sana, ukaenda kulisambaza kabisa jeshi. Likaja likaundwa jeshi ambalo baada ya makubaliano ya kugawana madaraka katika hizo pande zote, likaja likaundwa jeshi ambalo naweza nikasema halikubaliani au halikubaliki kwa raia wa kawaida, kwa sababu ni jeshi ambalo linapokea amri, ambalo wanahisi, yani kwa kawaida, kwa raia wa kawaida wanahisi kama ni jeshi ambalo linaamrishwa kutoka nje, ambalo haliwezi kulinda yani ile utaifa wao na kila kitu. Ndio maana unaona vuguvugu kama hizi mfano za Hamas au Hezbollah zilipokuja kutoka na kuungwa mkono ni kwa sababu zilikuwa zinaenda kukidhi mahitaji ya raia wa kawaida. Ndio maana hata kwenye usalimishaji wa silaha, kura ya maoni ya ndani ya Lebanoni, raia wengi wa Lebanoni hawakubali, licha ya kuwa raia wa Lebanoni wamegawika katika misingi ya kidini.
Sasa swali ambalo pengine wengi wanaweza kuwa wanajiuliza ni kwamba tuna vikundi vya wapiganaji vingine wanatumia neno paramilitary. Kwa mfano kama kule Sudan kuna RSF ambapo kunakuwa na jeshi alafu kuna jeshi, yani kuna kikundi kingine pembeni ambako ni cha wapiganaji. Lebanon tuna Lebanon serikali ya Rais Joseph Aoun, pembeni tuna Hezbollah kundi la wapiganaji. Ukienda Palestine kuna Palestina, serikali ya Palestina, pembeni kuna Hamas. Unadhani kwa usalama wa dunia ni sawa vikundi kama hivi kuendelea kustawi?
Havifanani katika madhumuni, yani mahitaji havifanani. Kila nchi imekuwa na sababu yake kuwa na makundi hayo. Mfano umesema Sudan. Sudani RSF walitokana na Janjaweed. Janjaweed walikuwa na kashfa ya Darfur mwanzo wa miaka 2000. Al-Bashir baada ya kuhisi kuna tishio la jeshi huenda likamuondoa, aliamua kuipa nguvu Janjaweed na kuibadili kuwa RSF, ikawa kikosi maalum cha rais cha kumlinda dhidi ya jeshi la ndani. Na ndio maana hata katiba ya Sudani ilikuwa inaonyesha kuwa Janjaweed nini RSF walikuwa na ripoti kwa rais, sio kwa mkuu wa majeshi, tofauti na sehemu nyingine ambapo labda mkuu wa majeshi anaweza kamiliki. Kwa hiyo hili ni la Sudani ambalo kuwa uanzishwaji wake ulikuwa kwa sababu hiyo. Matokeo yake kuwa baada ya kufa al-Bashir wamekosa mdhibiti, wamekwenda nje ya mstari, ikatokea aliyotokea civil war ya wao kwa wao kwa sababu ya madaraka. Hiyo ni kosa jingine ambalo lilofanyika kusema kwa sababu hapakuwa na udhibiti wowote wa hayo makundi. Ukija upande wa Lebanoni, Hezbollah harakati yao ni ya uhuru kamili.
Lakini hata hivyo hakuna nchi yote yenye vikundi kama hivi ambayo imewekwa na utulivu wa kisiasa.
Haiwezi kupata utulivu kama, kwa sababu Hezbollah hawaui wa Lebanoni wala hawashambulii ndani. Sio, umeona?
Uone kwamba wanavutia sasa maadui kushambulia nchi. Kwa mfano kama Hezbollah tumeona wamekuwa na vita na Israel.
Hawajawahi kabla ya makubaliano Hawajawahi kumshambulia mtu.
kabla ya makubaliano ya mwaka 2024.
Yani tukwambia kuwa tuseme, chukulia Hamas. Hamas ni ile ile harakati ya uhuru ya ndani ambayo wanahisi kuwa sisi tuna harakati ya kutafuta uhuru kutoka kwetu.
Kwa hiyo wewe unaamini kwamba kusudi linahalalisha uwepo wa vikundi katika maeneo husika?
Hakuna kitu kama uhuru, watu wanatafuta uhuru. Ndio maana nasema kuwa kwa nini wasiachwe? Yani kuna kile kitu nasema kuwa hawa wana nchi yao na nyinyi mna eneo lenu. Kwa nini nyinyi msibaki kwenu na hawa wabaki kwao ili tumtafute mchokozi nani?
Lakini katika swala la usalama pia tunachukua tahadhari. Kwa mfano tukiona, kwa mfano tu tuchukulie mfano kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki, labda karibu na mipakani hapa, tukiona kuna kundi limeibuka la kigaidi, tutabweteka na kukaa tu kusema hao tuache wakae peke yao?
Kuna tofauti kidogo hapo, Goodluck. Tunakuwa kuna nchi huru ambazo tayari ziko kamili, complete, zina uhuru na mipaka na kila kitu kiko huru. Hapo linapokuja kundi la tishio kwa jamii fulani, ni kundi ambalo linakuja kwenye tishio la jamii fulani. Nimekupa mfano nikakwambia, unaona Hizbullah. Hizbullah ndani ya Lebanoni, wao si tu kuwa wanamiliki jeshi hilo la wapiganaji, lakini wanamiliki taasisi nyingi ambazo bado wa Lebanoni wanazitumia. Mashule, hospitali, sijui wanatengeneza barabara, yani wana vile vitu. Ni kama walivyokuwa Hamas wakati Israeli anawatengeneza Hamas, aliwatengeneza kwa mfumo huu kuwa ni harakati ambayo inakubalika kijamii. Wakawa vile vile wanamiliki vyuo, wanamiliki mashule, wanamiliki. Kwa hiyo akawapa ushawishi wa ndani, wakaanza kujiconnect na watu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo zile ni harakati ambazo zilianzia ndani na zinakubalika na hiyo jamii yao. Na ndio maana ninakwambia Hamas hawaui wa Palestina wenzao. Hizbullah hawaui wa Lebanoni, wanamuua nani? Wana ugomvi na nani? Twende kwenye point. Yani twende kwenye tatizo. Kwa nini kuna vurugu? Yani twende kwenye vurugu. Kwa nini hizi nchi zina vurugu? Tukienda kwenye point kuwa hizi vurugu zinatoka wapi? Zinatoka watu wanataka kujitegemea. Oh, kumbe wanataka kuishi wenyewe. Basi jamani, mipaka wenu ni huu hapa, unaanzia hapa mpaka hapa, kaeni huko kwenu. Atakayevuka hapa atakuwa mchokozi.
Sasa tukiachana na